Viongozi wa nchi za Jumuiya ya Kiarabu wameanza mkutano wao mkuu huko Tunisia kuzungumzia, miongoni mwa masuala mengine, hatua ya Marekani hivi karibuni kuitambua Israel kama mmiliki wa eneo la Golan Heights. Mfalme wa Saudi Arabia Salman bin Abdulaziz aliwasili Tunisia Alhamisi na kukaribishwa na Rais Beji Caid Essebsi. Maafisa wa Tunisia wanataka nchi yao ishike majukumu makubwa katika kupatia ufumbuzi matatizo yanayokabili jumuiya hiyo, ikiwa ni pamoja na tofauti zinazoongezeka baina ya Saudi Arabia na Iran, na endapo ni vizuri kumrejesha rais wa Syria Bashar Assad katika jumuiya hiyo. Wajumbe wa China na Marekani wamemaliza mazungumzo yao ya biashara mjini Beijing leo na tayari wanajitayarisha kwa raundi nyingine ya mazungumzo wiki ijayo. Mwakilishi wa Marekani Robert Lighthizer na waziri wa fedha Steven Mnuchin walifanya mazungumzo na makamu rais wa China Liu He na maafisa wengine wa nchi hiyo. Maafisa wanajaribu kutafuta maelewano katika tofauti walizonazo baada ya Marekani kuilaumu China kwa kutumia mbinu chafu za biashara kwa miaka mingi, hasa katika kutoa ruzuku kubwa kwa makampuni ya China na kuiba teknolojia kutoka makampuni ya Marekani. Mapato ya kampuni ya simu ya China Huawei yaliongezeka kwa asilimia 25 mwaka jana, kampuni hiyo imesema hivi leo, huku ikisema haitatetereshwa na kampeni za Marekani kuzuia biashara yake kwa madai ya kushiriki katika ujasusi. Faida kamili ya kampuni hiyo ilifikia dola bilioni 8.8, taarifa yake imeeleza. Huawei inasema ukuaji wake kwa jumla ulipanda kwa asilimia 19.5 wakati biashara kwa wateja wake ilikuwa kwa asilimia 45. Kampuni hiyo ni mtengenezaji mkubwa wa simu model ya G5 ambayo itawezesha mawasiliano ya haraka zaidi, lakini imekumbana na upinzani mkali kutoka masoko ya nchi za Magharibi. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ameanza kampeni yake ya uchaguzi kwa mikutano mitatu mikubwa, huku akisema anaamini wapiga kura watamuunga mkono kufuatia uamuzi wake wa kupambana na Pakistan. Kiongozi huyo alihutubia maelfu kwa maelfu ya wafuasi wake katika miji mitatu tofauti, ikiwa ni mwanzo rasmi wa kampeni tangu kutangazwa uchaguzi mpya mapema mwezi huu. Modi mwenye umri wa miaka 68 alianza kampeni yake baada ya India kuteketeza kombora la angani katika majaribio ambayo yamewahi kufanikiwa na China, Russia na Marekani peke yake.